Nimekuwa nikisikia mara nyingi sana maneno mazuri matamu kutoka kwa Kristo yakisemwa, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Lakini saa nyingine kufika kwenye hilo pumziko huwa ni kazi na sio rahisi na sio nyepesi. Kwa sababu saa nyingine tunaweza tukawa tunashindana na Mungu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kile ambacho tunakitaka na tunakiamini na tunakitegemea kutoka kwake kinaweza kisitokee sawa sawa na vile ambavyo sisi tunatamani. Na huenda saa nyingine akatudisappoint. Tulimuomba mara moja hakutenda, tukaomba mara mbili hakutenda, tukaomba mara tatu hakutenda, tulifunga mara moja hakutenda, tukafunga miaka mingi hakutenda, tuliomba miaka kwa mwaka, tulifanya kanuni zote lakini hakutenda. Na leo nitaenda kukupitisha ule wakati ambao Mungu hajibu maombi. Huu ujumbe ni maalum kwa ndugu yako, kwako binafsi, na kwa yule ambaye unahisi unamfahamu lakini unahisi anapitia ugumu wa kuona Mungu hajibu maombi. Nitaenda kukupitisha katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 5. Biblia inasomeka kama ifuatavyo. Zamani za Herode mfalme wa Yudea, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa kikundi cha ukuhani wa Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiishi katika amri zote na maagizo ya Bwana bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili walikuwa ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani wakati wa zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na mkutano wote walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokea malaika wa Bwana amesimama upande wa kulia wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope, maana dua yako imekwisha kusikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia watoto wa kiume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Hapa tunamuona mtu mmoja ambaye ni mtoto wa kuhani, ana mke naye ni mtoto wa kuhani. Hawa watu wote wawili hawana watoto. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuelewa wewe ambaye unapitia hali ya kutojibiwa maombi na Mungu, jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kulielewa ni kwamba hata walio wa Mungu wanapitia changamoto. Fikiria, huyu baba yake ni kuhani, ameoa mtoto wa kuhani, lakini pia yeye mwenyewe ni kuhani na ni watakatifu. Hata walio wa Mungu wanapitia umaskini, hata walio wa Mungu wanaugua, hata walio wa Mungu wanasetwa, hata walio wa Mungu wanakataliwa, hata walio wa Mungu wanateseka. Na hivyo nikutie moyo, usije ukajikatia tamaa kwa sababu ya jinsi ambavyo unajiona, jinsi ambavyo unaona hautoshei na ukadhani ya kwamba Mungu amekuacha. Jambo la kwanza kabisa la kuelewa ni kwamba matatizo yako hayajawahi kumuondoa Mungu, wala matatizo yako hayajawahi kumfukuza Mungu. Matatizo yako yanaweza yakakuondolea vitu, lakini matatizo yako yasiondoe Mungu kwenye maisha yako. Elizabeth pamoja na mmewe, Mungu anawaacha wanakosa mtoto, lakini hawakosi uwepo wake. Kukosa vitu hakumaanishi umekosa Mungu. Na hivyo usijikatae na kuumia kwamba kwa sababu hauna mme, kwa sababu hauna mke, kwa sababu hauna watoto, kwa sababu hauna baraka inayoonekanika wala kushikika, na ukajihisi kwamba Mungu amekuacha. Hata hawa Biblia inasema walikuwa wana changamoto. Lakini jambo la pili la kujifunza kutoka kwa hawa, jambo la kwanza nimesema ya kwamba walio wa Mungu pia wanapitia changamoto. Jambo la pili ni kwamba hata unapopata changamoto, Unapaswa kuvumilia. Elizabeth alikuwa ni tasa, lakini mumewe alimvumilia. Unajua saa nyingine kwenye Biblia kuna watu ambao wameonekana hata ambao walikosa uvumilivu, ambao walikuwa hawana watoto, kama Rahel, kuna watu kama Abraham na Sara. Kuna uvumilivu saa nyingine unaweza ukakosekana kwa mtu. Na mapenzi ya dhati yanakuja pale ambapo unamvumilia yule ambaye unaishi naye, unamvumilia yule ambaye mnashirikiana naye kwenye jambo fulani. Saa nyingine unaweza ukawa unapaswa uvumilie mwenendo wake, uvumilie tabia yake, uvumilie ule muunganikano ili muweze kudumu. Elizabeth, Biblia inasema alivumiliwa na mmewe, alivumiliwa na mmewe. Saa nyingine hizi changamoto tunaziona leo kwenye jamii. Mke wako anapokosa mtoto utamvumilia? Ninakutia moyo we baba, unaweza ukamvumilia kama huyu Zakaria alivyomvumilia mke wake. We mama, unaweza ukamvumilia mme wako wakati ule ambapo anakuwa hana fedha, wakati ule ambapo hana maisha mazuri, wakati ule ambapo mawindo yake hayako vizuri, unaweza ukamvumilia. Uvumilivu unalipa kwa kweli. Uvumilivu kwa mpenzi wako, uvumilivu kwa mke wako, uvumilivu kwa mme wako, uvumilivu kwa jirani yako, huo ndio upendo wa dhati. Biblia inasema hata sababu ya Elizabeth kukosa mtoto, bado mme wake hakuzaa nje, bado mme wake hakutafuta mke mbadala, bado mme wake hakutafuta kitu mbadala. Bado tuna uwezo wa kuvumilia. Saa nyingine Mungu asipojibu maombi, endelea kuvumilia, usitumie nguvu zako. Na Elizabeth na mme wake waliendelea kuvumiliana. Lakini jambo jingine Biblia inasema bado waliendelea kumtumikia Mungu. Jambo la tatu, ule wakati ambao Mungu hajibu maombi, Biblia inasema waliendelea kudumu kufanya kazi zao za ukuhani. Ule wakati ambao Mungu hajakutendea sawasawa, uchumi wako uko vile vile unazorota, usiache kuimba, najua unaimba, endelea kuimba. Usiache kuhubiri, hata kama unahubiri, endelea kuhubiri. Usiache kumtumikia Mungu kwa kipawa chochote, kwa sababu Mungu asipojibu maombi, Mungu asipokupatia kile unachokitaka, isikuondoe kwenye uwepo wake. Endelea kumvumilia Mungu, endelea kumtumaini Mungu, kwa sababu hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa vitu, ila tunamwabudu Mungu kwa sababu anastahili sifa, na hata katikati ya vitu ambavyo havionekani bado kunayo sifa. Kwa hiyo nakutia moyo katika jambo la tatu, endelea kumtumikia Mungu. Tena Biblia inasema walikuwa wakamilifu, waliyashika maagizo ya Mungu yote bila lawama. Watu wengi leo wanaikumbuka Sabato ili wabarikiwe. Kosa kubwa sana. Watu wengi leo wanatoa zaka ili wabarikiwe. Kosa kubwa sana. Watu wengi leo wanatoa sadaka ili wabarikiwe. Watu wengi leo wanahubiri kama mimi ili watendewe mambo fulani. Lakini Biblia inasema hawa walikuwa na haki mbele za Mungu, waliyafuata maagizo ya Mungu yote bila lawama. Hivi ingekuwa ni wewe, ungemlalamikia Mungu? Maombi yako yangekuwa ya lawama. Unasikia ungesema, Mungu hujanijibu na huku mimi ninazishika amri zako. Mungu hujanitendea wakati mimi nakutolea za sadaka. Maombi ya malalamiko kwamba haziifu, namfundisha Mungu ya kwamba Mungu nimefanya 1 2 3 ili wewe unifanyie 1 2 3. Simaanishi usitende mazuri, lakini namaanisha usimlaumu Mungu, kwa sababu hawa Elizabeth pamoja na mume wake Zakaria, pamoja na changamoto ya kutokuwa na watoto, hawakuwahi kumlalamikia Mungu kwamba Mungu, ona mimi nina haki, ona mimi sina dhambi, ona mimi sina kitu kibaya. Mungu asipojibu maombi, endelea kumtukuza tu na endelea kumtii. Kwa hiyo hatumtii Mungu kwa sababu anatutendea, tunamtii Mungu kwa sababu tunajipenda, tunamtii Mungu kwa sababu tunampenda Mungu. Lakini Biblia inasema wakati mmoja alipokuwa akiendelea kuhudumu, wakati mmoja alipoendelea kuhudumu Zakaria, Mungu alimtuma malaika, malaika aliyeleta habari njema. Mungu malaika alipofika, Zakaria akapata hofu. Sikiliza mpendwa, si kila hofu yote inatoka kwa shetani. Unapoona Mungu ajibu maombi, Hofu inaendelea kutawala, hofu inaendelea kutokea. Saa nyingine hiyo hofu inaweza ikawa ni sauti ya Mungu kupitia malaika wake. Sikia, Zakaria anapoona malaika anapata uoga, anaogopa, anasema nini kimeharibika? Nini kimeharibika? Kumbe ni Mungu anakuja kumpatia habari njema kupitia mkono wa malaika. Si kila hofu ni mbaya. Hofu nyingine ni ubinadamu wako unaposhuka ili Mungu apande, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mungu anapokaa kimya, lakini moyo unasikia hofu, unasikia huzuni, unasikia kusononeka sana, ujue kuna jambo zuri hapo linaendelea kutokea na linaendelea kufanywa na Mungu. Malaika anamwambia Zakaria, usiogope, dua zako zimesikia. Usikiliza mpendwa, kuna saa ambayo inaweza ikawa ni saa ya kukata tamaa, ndipo Mungu anaendelea kujibu na kusikia dua zako. Hata ule wakati ambao Zakaria alijua ni mzee, Zakaria alikuwa ameshakubali hali, ameshakubali. Unaweza ukawa unakubali kabisa kabisa mimi ni maskini. Unaweza ukawa umeshakubali kabisa kabisa mimi ni mwenye dhambi. Unaweza ukawa umekubali kabisa kabisa mimi nimeugua, mimi sitapona. Unaweza ukawa umeshakubali kabisa kabisa hili tatizo ni sugu. Lakini wakati kama huo Mungu akajibu maombi. Nini ambacho Mungu anatufundisha hapa? Wakati Mungu ambapo hajajibu maombi, tuendelee kukaa kimya, tuendelee kuwa humble, tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kumtumaini, tuendelee kumtumikia, tuendelee kufanya yaliyo matendo mema kwa watu, tuendelee kufanya matendo yaliyo mema kwake, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kuchukuliana. Ule wakati ambao Mungu hajajibu maombi, tuendelee kumuimbia, tuendelee kutoa sala. Ule wakati ambao Mungu hajajibu maombi, ndio tunapaswa tuendelee kuyafanya yaliyo mazuri, kwa sababu kuna ushindi baadaye. Zakaria wakati ambao amezeheka, wakati ambao amechoka, Mungu alijibu maombi yake. Sikiliza mpendwa, saa nyingine Mungu anaweza akawa amekaa kimya kabisa, akajibu maombi yako kama Zakaria wakati wa kuzeeka. Lakini wakati huu Zakaria, ni kukumbusha, alikuwa haombei tena dua yake, haombei ili apate mtoto. Wakati huu Zakaria alikuwa anaombea watu waweze kutakaswa. Kumbe wakati ambao Mungu hajajibu maombi yako, kitu kingine ambacho unapaswa kukifanya ni kuombea watu wengine, ni kushughulika na matatizo mengine. Zakaria mara hii, Zakaria hasemi tena Mungu nikumbuke hata huu wakati wa uzee kama ulivyofanya kwa Abraham, maana ana experience ya Abraham. Lakini wakati huu Zakaria, wakati anafukiza uvumba, ilikuwa ni sala ya kuombea toba. Kama kuhani anapaswa aombee watu wasamehewe dhambi, anapaswa aombee watu waache dhambi zao, na ndio Mungu anamkumbuka. Asemi kwamba dhambi zao zimesamehewa. Mungu anamkumbuka Zakaria, anasema ya kwamba dua zako zimesikiwa nawe utapata mtoto. Dua ambazo aliomba miaka iliyopita, leo hii Mungu anamjibu. Nikutie moyo, maombi yako ya mwaka 2014 hayajapita unapoendelea kudumu mbele za Mungu. Maombi yako ya mwaka 2009 hayajapita unapoendelea kumtegemea Mungu. Maombi yako ya mwaka 2006 hayajapita pale ambapo unaendelea kuimba sifa mbele za Mungu. Maombi yako hayajapita, hata ulioomba jana hayajapita leo, pale ambapo unaendelea kutoa sifa. Wow! Maombi yako hayajapita pale ambapo unaendelea kuamini kuombea wengine hata kama wewe hujajibiwa. Maombi yako hayajapita pale ambapo unaendelea kuwavumilia wengine ambao kimsingi ndio wamekuletea matatizo. Mke wa Zakaria ndio amemletea tatizo. Maombi ya Zakaria aliyoomba miaka iliyopita leo hii anajibiwa. Nikutie moyo ya kwamba Mungu anajibu maombi. Mungu anapoacha kujibu maombi, usiache kuombea vitu vingine. Ujumbe wa neno hili ni kwamba Mungu hakujibu ombi la kupata kazi, usiache kuombea ndoa yako. Zakaria hakujibiwa ombi la kupata mtoto kwa wakati aliotarajia. Leo hii anapoombea watu wasamehewe dhambi, ndio Mungu anajibu ombi lake la kupata mtoto. Iko siku Mungu atajibu ombi lako. Endelea kuamini. Babangu Mungu wa mbinguni, maneno yako haya yana nguvu na uhai.
Leo hii, saa hii, fanya utukufu wako kwa kujibu ombi la mtoto wako ambaye anasikia ujumbe huu. Kampe kicheko tena, kampe furaha tena, kampe amani tena, kwa utukufu wako. Amen.